Baada ya kumaliza utangulizi huo, akaanza shekhe kusema alwasiyatul ula, wasia wa mwanzo. Alwasiyatul ula, wasia wa mwanzo. An Abil Ahwas, kutoka kwa Abul Ahwas. Qala, amesema. Qala Abu Ishaq, amesema Abu Ishaq, wa huwa Amru as-Sabi'i. Amesema Abu Ishaq naye ni Amru as-Sabi'i. Amesema ya ma'ashara shababi, enyi kongamano la vijana au enyi jopo la vijana, ightanimu, yani tumieni fursa, ai shababakum, yani ule ujana wenu, kwa maana utumieni vizuri ujana wenu. Kallama tamurru bi lailatun, ni mara chache sana panapita kwangu mimi usiku, illa wa aqra'u fiha alfa ayatin, isipokuwa na mimi nasoma ndani ya usiku huo aya 1000. Wa inni la aqra'u al-baqarata fi rak'atin, na kwa hakika yangu mimi nasoma suratul Baqara katika rakaa moja. Suratul Baqara ina juzuu ngapi? Ina juzuu 2.5. Anaisoma ile suratul Baqara katika rakaa moja. Na tuliwahi kusema siku moja kwamba ukisoma siyar za asalafi salih utakuta maajabu makubwa sana. Yaani namna zile swala za tarawehe walipokuwa wakiziswali zinatofautiana na swala zetu sana. Sisi leo swala tunaswali mathalan Masjid al-Faruq, Allah hifadhi, tunaanza saa 2 hapa darsa hapa mpaka 2:15 watu wanaswali, au 2:20 watu wanaswali. Sasa baada hapo naswali sunna, kisha baada hapo naswali tarawih 4, 4:15 tushamaliza tarawih. Basi pia watu wanasikitika, swala imeipeleka muda mrefu, muda mwingi kadha. Ukisoma siyar ya salafu salih walikuwa swala zao ni muda mrefu sana wakiswali, kwa sababu fursa yenyewe katika mwaka inakuja mara moja tu, yani ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo fursa hii inatakana kwamba uitulizane. Wewe unasema swala imepelekwa muda mrefu, unakimbilia wapi? Nini ambacho wewe kinachokufanya kwamba ulalamike hivyo? Huyo ni shetani, na hiyo ni nafsi inakuchezea, na shetani anakuchezea katika upande huo. Hebu jidiriki, jikague wewe mwenyewe kwamba kweli mimi haya ninayozungumza yako sawa. Bila shaka utajikuta kwamba nafsi yako ndiyo ambayo ni mapungufu na shetani amekutoa katika mwezi wa Ramadhani akakuingiza katika mwezi wa Ramadhani, maana yake nje huko ameweka vitu kabisa, kwa sababu kiwa mtu hajajitakasa nje ya mwezi wa Ramadhani, shetani anajua kwamba huyu karibu ataingia Ramadhani na sisi tutakuwa tunafungwa, kwa hiyo huvipandikiza vitu. Sasa vile vitu ikiwa mtu hakuweza kuvisafisha na kuviondosha, bado vinakuwa vinamwathiri akiingia navyo katika mwezi wa Ramadhani. Sasa ni hali ambazo mtu anatakana ajidiriki. Bali ukienda katika miji ya watu ambao walikuwa wamesoma, kwa mfano miji ya Saudia, miji ya Yemen, basi utakuta namna vile ambavyo wanaofanyia kazi baadhi ya sehemu. Sisi katika maeneo ya Yemen kule, swala ya tarawehe unasema da, kumbe zile hadithi ndio unazifahamu huku. Yaani zile hadithi kwamba watu walikuwa mpaka wanaegemea katika tarawehe, yaani kutokana na urefu wa kisomo. Sisi hatujafikia hivyo, lakini watu walikuwa wema, walikuwa wafikia hivyo. Ndio mifano ya haya, mtu anasoma rakaa moja Bakra nzima. Bakra ina sura ngapi? Ina juzu ngapi? Ina juzu 2.5 na kidogo, rakaa moja. Na rakaa pili ina maana kama itapungua kidogo. Sasa sisi tuko kule tarawehe, mtu rakaa moja anasoma juzu nzima, na uchoki unahisi kama maumivu tu kuchoka kidogo, lakini uchoki kama ile umechoka, kwa sababu kwanza ule utaratibu wao kuftari unakuwa ni mzuri. Yaani wewe mnaftari kwanza, yaani nyinyi mnaftari kwanza, si umefahamu? Yaani kuftari mnafahamu, sisi kuftari kwetu tunakula tende, umefahamu? Ule unaftari kwa maana unashiba, kisha ndio mnaingia katika swala ya magharibi. Yaani mnakwenda mnakula mnashiba, mnaingia katika swala ya magharibi. Mmemaliza swala ya magharibi, unajisikia kula tena, unarudi zako kula, unakula tena. Kisha kula unasubiria swala ya Isha. Kisha kusali swala ya Isha, unaingia kwenye tarawehe. Kisha hapo sasa tarawehe, walillahi alhamd. Usiulize urefu wa kiraa chake, wala usiulize uzuri wa khushu yake hiyo swala. Sasa hivyo ndivyo ambavyo watu wanavyofanyia kazi. Naam. Wa inni la asumu ashhur al-hurum, na mimi nilikuwa nikifunga katika ile miezi mitukufu. Wa thalathata ayami min kulli shahrin, na siku tatu katika kila mwezi.
Wathnaini wal khamis, na vile vile siku ya Jumatatu na Alhamis. Thumma tala, kisha akasoma aya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama neema za Mola wako zihadithie. Akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, athari hiyo amesimulia al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake, nambari ya hadithi ni 3947. Na hana maana kwamba labda anajisifu, la, yani alikuwa akiwahimiza vijana wawe na ihtimamu katika upande huo. Qauluhu, kauli yake, aqra'u alfa ayatin fi al-laila, alikuwa akisoma aya 1000 katika usiku mmoja. Yuradu bihi at-taqrib la tahdid, anakusudia katika mlango wa kukurubisha, ima zinafika 1000 au hazijafika kidogo au zimevuka, yani si kwa maana kwamba zikifika 1000 net ndo basi yeye anafanya nini, anaacha anafanya mambo yake mengine, la, bali ni katika mlango wa takrib, kwa maana kwa kukisia takriban. Hata sisi tunasema takriban, maana yake inakaribia 1000 au imepungua kidogo au imezidi kidogo, tumefahamu? Si kwa maana labda 1000 net. Wa maanahu, na maana yake, annahu yakhtimu alqur'ana fi kulli usbu'in, kwamba yeye anahitimisha Qur'ani katika kila wiki. Kila wiki anahitimisha nini? Anahitimisha Qur'ani maratan, mara moja. Kwa hiyo ndani ya mwezi kuna wiki ngapi? Kuna wiki 4. Kwa hiyo anahitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara 4, kwa sababu alikuwa na hitimamu kubwa ya kusoma Qur'ani kwa wingi. Na sisi malezi ambayo tulikuwa tumelelewa na tunavyoishi katika hii jamii, lakini hasa ilikuwa kwamba sisi tulelewe tujue thamani ya huu mwezi wa Ramadhani, tena thamani yake tujue katika kiwango cha kikubwa. Maanake wafanyakazi wa serikalini huko, basi mtu likizo yake yeye asichukue isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumefahamu? Maanake awe free, awe amejipa free ya kufanya ibada zake, kwa sababu katika mwaka mzima kuna likizo ya mwezi mmoja, sio? Yaani kwamba wewe utakapoitumia hiyo, usema mwezi gani mwezi gani, ukiomba mwezi wote unapewa, lakini usije ukasema kwamba manake niliomba kwa bahati mbaya mwezi ule naitaka tena, upewi kwa mwaka ule, kwa sababu umeshamalizika. Mwaka mwingine utapewa. Sasa ile likizo ile ni vyema kwamba mtu anajua kwamba mimi faragha yangu sasa ili nitulizane huu mwezi wa Ramadhani, mimi likizo yangu bora nichukue katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unachukua katika mwezi wa Ramadhani kisha unatulizana. Wallahi, Qur'ani asubuhi wewe mpaka saa 9 unaenda kazini, lakini kisha kutafuta iftari asubuhi, akitoka kama msikitini usitoke, unasoma Qur'ani, unasoma Qur'ani. Basi wewe yale ambayo unasoma kwa salafu wewe mwenyewe atakuwa unayapita. Yaani wewe kuanzia asubuhi mpaka saa 7 kama Qur'ani unajua kusoma, ndani ya juzuu ngapi ushazimaliza? Juzuu 4 5 ushazikata. Na ikifika saa 9 basi tayari juzuu nyingi ushazikata. Wiki pia itakuwa nyingi, yani. Wiki itakuwa nyingi ikiwa kwamba umejipa hivi wiki nyingi Qur'an unaimaliza, kisha na ibada utakuwa unafanya kwa wingi sana. Ibada utakuwa unafanya kwa wingi. Yaani mimi naamini kuanzia asubuhi ikiwa kwamba kweli sasa umekamia Qur'an unasoma kwa utulivu mpaka saa 9, basi tayari juzuu 10 ushazimaliza. Juzuu 10 ushazimaliza, na siku ya pili juzuu 10, na siku ya tatu juzuu 10. Ngapi hizo? 30. Siku moja ushamaliza, yani siku tatu ushamaliza Qur'an. Na siku na nini unafuata hivyo hivyo. Wewe maana yake utakuwa unakamilisha Qur'ani kwa kiwango ambacho kubwa. Kadhalika vile vile katika upande wa ibada utakuwa umepiga hatua ambayo ilikuwa kubwa sana. Lakini haya yanahitaji maandalizi. Haya yanahitaji maandalizi na mtu kujielewa na kujifahamu na kujijua kwamba mimi hasa natakana niwe vipi. Kwa sababu hii fursa ikija ni mara moja tu, haiji tena. Na wale ambao walikuwa wao hawapo kazini serikalini, wana kazi zao binafsi, wanakwenda kuhangaika, wao wajipe matumaini. Mtu aseme kwamba mimi hata ikifika Ramadhani basi nimeshajiwekea vijisenti vyangu, visenti hivi vitanisukuma kwa mwezi mzima, au yale ambayo yakunishughulisha tayari nishayasolve, unasolve kabisa, unasolve kabisa, kisha wewe unashughulika na Ramadhani. Sasa muda wa Ramadhani ni mchache sana. Usikae tena kwenye mabaraza, usikae tena kwenye ma TV, usikae tena kwenye kila wakala ukawa kama unapoteza muda. Hii ni Rasilimali kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha wewe, amekupa tawfiki wewe, na mwingine akakoseshwa jambo hilo. Kwa hiyo ni vyema mtu akatumia vizuri fursa hiyo. Naam. Wa khatama alqur'ana fi kulli usbu'i marratan, na huhitimisha Qur'ani katika kila wiki mara moja. Huwa da'abu amati salafi, ndiyo mwenendo wa salafi wote, walikuwa wako katika hali kama hii, walikuwa wao wakihitimisha Qur'ani ndani ya wiki. Wana Amru ibn Maimun, na kutoka kwa Amru ibn Maimun, annahu kana yalqa ar-rajula min ikhwanihi, alikuwa yeye akikutana na mtu katika ndugu zake, fayaqulu, husema laqad razaqani Allahu albarihata min as-salati kadha, kwa hakika Allah ameniruzuku mimi jana yake kuswali swala kadha, warazaqa min alkhairi, na akaruzuku katika khairi kadha kadha. Manake Allah jana ameniruzuku mimi kuswali swala kadha, katika swala ambazo kwa zimethibiti, na imekuwa ni sababu ya kuruzuku kuswali hivyo, basi akamruzuku riziki kadha, yani akanipa riziki kadha. Kwa hiyo ilikuwa walikuwa wakielezeana katika hali hiyo, katika hali ya kushajishana. Akhrajahu al-Hakim fi Mustadrak, athari hiyo amesimulia Imam Hakim katika Mustadrak nambari ya hadithi 3948. Qala Abdullah ibn al-Hakim, amesema Abdullah ibn al-Hakim fi Mustadrak baada ikhrajihi li atharaini as-sabiqain, baada ya kuzisimulia athari mbili ambazo zilizotangulia, amesema al-Imam al-Hakim farahima Allahu Amra ibn Ubaidillah as-Sabi'i, Allah mrehemu Amra ibn Ubaidillah as-Sabi'i wa Amra ibn Maimun al-Audi, na Amra ibn Maimun al-Audi. Falaqad nabbaha, kwa hakika wao wamezindua, lima yurathibu shabab, kwa yale ambayo lima yurathibu shabab, kwa yale ambayo ni kuwaraghibisha vijana fil ibadati, katika ibada. Na tuliwahi kusema kwamba raghiba ikitanguliwa na fi ina maana ya kupendezesha, ina maana ya kupendezesha na kupenda, yani kwamba raghaba fi maana yake amependezesha, ndo kuraghibisha. Na raghiba fi ina maana ya kupenda, na raghiba ikitanguliwa na an ina maana ya kuchukia. Anasema falaqad nabbaha, kwa hakika wao wamezindua, wametoa tanbihi ya kuzindua, lima yuraghibu shababa fil ibada, kwa yale ambayo ni kuraghibisha vijana katika ibada. Kwa maana ukizisoma hizi athari hasa kwa utulivu na kwa mazingatio utashajihika, utasema no, kumbe mimi niko mbali sana na wema walivyokuwa. Mtu anasoma Qur'ani kama hivi, mtu anafanya ibada kama hivi, mimi hizo ibada zenyewe nazifanya kiuvivu uvivu. Tarawehe tu, mtu asema mwezi tena ufanye umalizike. Kivipi tarawehe? Yani yeye anaona kwamba ni ibada ambayo ilikuwa kwamba inamshughulisha sana. La, bali ibada wewe ujisikie raha ukiingia katika tarawehe, na usikubali ikakupita hata siku moja tarawehe. Yaani hakikisha kila mwezi mzima wewe, katika kila siku katika mwezi mzima kwamba umehudhuria tarawehe tena umeipata mwanzo mpaka mwisho. Baadhi ya watu wanaikosa tarawehe kwa kushiba sana. Baadhi ya watu wanashiba sana, kwa hiyo anahisi uvivu kunyanyuka, bali inafikia pahala hata watu wanataka kusafisha, kufagia fagia, basi yeye pale ambapo alipokuwa amekaa na mbona anyanyuka hapo tufagie, fagie huko hapa nitafagia mwenyewe, kutokana na vile ambavyo alivyokuwa yule mtu amefanya nini, ameshiba, yani kwa maana amekuwa ni mvivu, hakuna yani kama yeye katika uvivu katika hali kama hiyo. Sasa si sawa kula kiasi cha kuondosha njaa, shiba kiasi, lakini kwamba ile shibe isikuzuilie na kufanya nini, kufanya ibada, kwa sababu ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao kujikurubisha kwa Allah katika hali ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Wa fil atharaini aidan, na katika athari mbili vile vile. Sasa haya maelezo yanayofuata hapa ni ya Sheikh nani? Ya Sheikh Abdul Razzaq. Anasema katika athari mbili vile vile hizo, at-tarbiyatu bilqudwati, kuna malezi ya kujigeza na kiigizo kilichokuwa chema. Fashab, basi kijana yahtaju ila hadha almaqam, anahitaji katika sehemu hii, hata yanshuta, mpaka yeye awe ni mchangamfu, wayashula alayhi alimtithal, na iwe ni wepesi kwake yeye kutekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yanbaghi lilmuallim, lakini inatakikana kwa mwalimu ayatanabaha ila husni niyatihi, Azindukane katika kuifanya uzuri ile nia yake. Yeye ni mwalimu, anampa tambihi kijana ili kijana azindukane awe na ihtimamu na yeye katika upande wa ibada, lakini ahakikishe nia yake iwe ni nzuri. Kadhalika vile vile yule kijana anamlea aitengeneze nia yake iwe ni nzuri, wa qasdihi, na ile kusudi yake, hata la yaqau fi riya fayahbitu amaluhu, ili asije akatumbukia katika ria ikawa ni sababu ya kuporomoka matendo yake. Hata la yaqa fi riya, ili asije akaingia katika ria, fayahbitu amaluhu, ikaporomoka yakaporomoka yale matendo yake. Kwa hiyo ujana ni katika rasilimali ambayo ilikuwa kubwa sana, na huo ni wasia wa mwanzo ambao shekhe ameuleta. Kwa leo tufikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuangalia wasia wa pili na nyasia zitakazofuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.